Wako kwa darasa, nafikiri wako darasani, lakini huwa tunashiriki pamoja na wao. Bwana apewe sifa. Siku ya leo Bwana amenineemesha na akanipenda na akaweka neno moyoni mwangu ambalo tutashiriki kwa pamoja katika jina la Yesu. Neno ambalo Bwana ameliweka moyoni mwangu tutashiriki pamoja, kichwa chake kinasema Mungu Baba yetu. Mungu Baba yetu. Bwana apewe sifa. Kama siku ya wazee, wazee ni wa baba, jinsi ambavyo nimekuambia kizazi kinawaita na kiko haki, kwa kuwa wa baba wako. Kuna baba wa kiduniani, biological father, na kuna baba wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo siku ya leo tunaenda kusemezana kuhusu baba huyu wetu, baba wa mbinguni. Andiko ambalo litakuwa likituongoza katika ujumbe huo wa kichwa hicho linapatikana katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa kanisa la Wakorintho sura ya 6 na mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 6 na mstari wa 18. Amen. Tutasoma katika Kristo Yesu. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Amen. Nilipokuwa nikiwaza kuhusu neno hili ya kwamba tutakuwa wana wa Mungu wa kiume na wa kike jinsi gani, nilipata kujiuliza maswali kadha, ambayo swali la kwanza nililoweza kujiuliza ni ya kwamba Mungu huyu anayesema atakuwa baba kwetu ni nani? Bwana asifiwe. Yaweza ikaonekana nilijiuliza swali tofauti sana, lakini nilijipata hapo. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati wote Mungu mtu anaposema yeye ni baba yako, ama unapomjua kama yeye ni baba yako, lazima kuna mambo ambayo yashaifuatia ama yashaitukia ili nakupa wewe kumuita baba yako ama yeye kukuita mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nilitaka kujua huyu Mungu ni nani, na nilipotaka kujua hivyo nikapata neno la Bwana linalonituma katika Mwanzo sura ya kwanza. Bwana apewe sifa. Nikapata neno linalonituma katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza, ambalo neno liliniambia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Amen. Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hivyo Mungu alipoumba mbingu na nchi alifanya mambo haya yote, na ndiposa sisi tukawa. Katika uumbaji wake aliumba mbingu na nchi, akaendelea kama ambavyo unavyoelewa mpaka akafika wakati aliumba mwanadamu. Nikaweza kuwa ninajiuliza ya kwamba Mungu huyu Ni Mungu wetu wote ama ni Mungu wa sehemu zingine na zingine? Biblia inakaniambia kwamba ulimwengu wote umeumbwa na yeye. Kwa hivyo haiwezekani kuna mtu ambaye Mungu hajaumba. Bwana asifiwe. Mradi uko katika dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hivyo kama yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, wewe sijui na sielewi kwa njia gani utapatikana katika dunia hii ambaye haujaumbwa na yeye. Amen. Kwa kuwa ni yeye alituumba, aliumba nchi na dunia. Kwa hivyo ni Mungu wetu, yeye ndiye aliyeweza kutuumba. Bwana apewe sifa. Mungu aliumba wanadamu wote, lakini katika ile hali Mungu alipoumba wanadamu wote, sio wote waliomuishia ama sio wote ambao wanamuaminia. Amen. Bwana apewe sifa. Ujumbe huu wangu ni ujumbe ulinipa wakati mgumu sana, na wakati nilipokuwa nikiendelea nao nilijipata katika hali moja ya kwamba ninaingia katika jumbe ambazo tumekuwa na msururu wazo kutoka kwa mtumishi wa Bwana ambaye ni our Reverend. Hivyo Reverend, ninaomba niendelee na ujumbe huo katika mafundisho hayo, kwa kuwa niliona yanaambatana na ambayo tumekuwa nayo katika jina la Yesu. Mungu wetu kwa kuwa alituumba, alipotuumba pale mwanzo kama wanadamu, unaelewa, akaumba mwanadamu, mwanadamu akawa mwenye kutenda dhambi, akaanguka katika dhambi. Na alipoanguka katika dhambi akawa amemkosea Mungu. Bwana asifiwe sana. Alipomkosea Mungu, huyu mwanadamu akawa wa kutimuliwa katika shamba la Edeni kwa kuwa aliasi. Bwana asifiwe. Amen. Na alipoasi, Mungu hakuchoka. Mungu wetu ni mwema kwa kuwa hachoshwi nasi, hakuchoka na huyu mwanadamu. Na huyu mwanadamu licha ameumbwa na Mungu, mwanadamu hakuweza kutambua Mungu. Bwana apewe sifa. Mwanadamu hakuweza kumtambua Mungu kwa kuwa neno katika Mwanzo sura ya 4:26 inaniambia ya kwamba, na nitasoma ndiposa tuweze kuwa na umakini wa neno hilo. Ni Mwanzo 4:26 ambayo yasema, Sethi naye akazaa mwana akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kuna maana ya kwamba kabla ya Enoshi, Sethi kumpata Enoshi, watu hawakuwa wanamuitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo watu walianza kuliitia jina la Bwana na wakaanza kumwamini Mungu kama Mungu muumba wao. Bwana Yesu apewe sifa. Wanadamu walipata kumwamini Mungu licha ya kwamba walikuwa na kosa lile. Kosa lile la Adamu halikuwa limewaacha. Amen. Ule mnyororo wa dhambi haukuwa umewaacha, licha ya kwamba hawakuwa wanaliitia jina la Bwana, na sasa wamekuja wanaliitia jina la Bwana, bado dhambi ile ilizidi kuwa juu ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa Mungu katika neno lake akawa na rafiki yake ambaye alimuita Abrahamu, akawa amemleta ili akaweza kuleta utofauti katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema katika hadithi ile Ya kwamba katika hali ile ya watu kuwa wengi, watu kuzaana, mtu alipata kuzaliwa, alipata kuitwa Abrahamu, na Abrahamu akawa ni yeye aliyeahidiwa ahadi na Mungu. Bwana apewe sifa. Nafikiri tunaambatana. Nakuja tu polepole, ingawaje inaweza kuwa nzito mwanzo mwanzo, lakini tutapatana. Bwana apewe sifa. Ibrahimu akaja akiwa niye aliahidiwa na Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Akaja akiwa na ahadi yetu ya kwamba sisi tutapatana na Mungu wetu na ndiposa tutaweza kuwa wa Mungu. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana asifiwe. Abrahamu akaja na Mungu akanena naye, akamwambia atoke katika nyumba ya baba yake. Neno hilo utalipata katika Mwanzo 12. Akamwambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako, ambapo utakapotoka mimi nitakuelekeza utakapoenda, na utakapoenda mimi nitakuwa pamoja nawe, na mimi nitakubariki pahali katika nchi ile ambayo nitakuweka. Amen. Na akamwahidi ya kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa. Bwana asifiwe. Akamwahidi ya kwamba atakuwa taifa kubwa, na akamwahidi atalikuza jina lake Abrahamu. Bwana asifiwe. Abrahamu katika uaminifu wake akafanya vile na akatoka katika nyumba yake, ya nyumba ya baba yake, akawa anaelekea Kanani. Bwana asifiwe. Abrahamu akaelekea Kanani na akawa wa kudumu pahali pale. Kisha wakati moja kukawa na uzito mwingi, kukawa na njaa, na Abrahamu akawa anashindwa la kufanya. Hivyo katika mambo yale, dakika ya mwisho, watu wa Mungu walienda na wakajipata katika nchi ya Misri, katika hali ya utumwa. Bwana asifiwe. Amen. Taifa lile Mungu alikuwa amelipenda, alikuwa amelichagua, alilienda likajipata katika taifa la Misri ambako ni katika utumwa. Bwana asifiwe sana. Na katika hali ya utumwa, Mungu wetu akawa amesikia kilio cha wana wa Israeli katika nchi ile ya utumwa, akawa amemtuma mtumishi wake Musa akawaokoe wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Katika kumtuma Musa, Mungu aliweza kunena na Musa. Na wakati yule alipokuwa akinena naye, aliweza kumwambia ya kwamba yeye ni Mungu wa baba yake Ibrahimu. Amen. Ya kwamba yeye ndiye baba wa Ibrahimu, baba wa Isaka na Yakobo. Amen. Naifikiri na ninatazamia kwamba historia ile wewe kama msomaji wa Biblia unaielewa vizuri jinsi ambavyo matukio yale yaliweza kutukia. Na alipokuwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa 6, ndipo Mungu alikuwa akituma huyu mtumishi wake Musa akaende kukomboa wana wa Israeli. Hebu tusome ukasikie jinsi ambavyo Mungu aliweza kusema naye. Kutoka sura ya 3 na mstari wa 6 yasema hivi: Tena akasema, mimi Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Amen. Mungu hapa anajidhihirisha katika swali ambalo nililokuwa nikijiuliza ya kwamba huyu Mungu ni nani? Sasa ndio huyo anakuja anajidhihirisha kwa Musa na anamwambia yeye ni nani. Amen. Anamwambia yeye ni Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Bwana apewe sifa. Tumeanza kuona vile Mungu anajitambulisha. Amen. Bwana asifiwe. Hivyo tumeanza kupata picha ama taswira ya kwamba Mungu wetu ni nani. Amen. Kwa kuwa anapojisema yeye ni Mungu wa nani na nani, hakika na tunajua sisi ni katika uzao ule ama tumetoka katika uzao ule, tunaweza kuashiria kwamba Mungu yeye ni Mungu. Tunapata kuanza kuwa na umiliki wa jina lile. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapata kuanza kukubali kuitanishwa na yeye, kwa kuwa ni vigumu wapendwa kuitanishwa na mtu ambaye hujui ni nani. Haiwezekani. Amen. Haiwezekani. Usitoke tu na huko ukuje useme baba Shiko ni baba yako. Ni ngumu. Amen. Ni ngumu. Ni ngumu sana. Lazima ukue unajua ni baba yako kivipi. Amen. Biological ama kiroho. Bwana asifiwe. Amen. Kwa kuwa hata kiroho Mungu anakuwa ni baba yetu. Musa akawa ameambiwa na Mungu na akawa Mungu anamtuma kwa ajili ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli katika hali ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anatumwa aenda wakomboe kutoka kwa Farao. Naye Mungu akamwambia ataenda kwa Farao na kisha ataenda amtambulishe Mungu. Amtambulishe Mungu kwa Farao ya kwamba anataka kuwakomboa watu wa Israeli kutoka katika utumwa kupitia jina lipi? Bwana apewe sifa. Ama kupitia uwezo upi? Hata nasi katika maisha yetu wakati mwingine tunapenda kutumia jina la surname. Bwana asifiwe. Katika stakabadhi zote za kiserikali huwa kuna pahali wanakuuliza your surname. Ndio wewe Sospeter Muigai wa nani? Bwana asifiwe. Mimi pale huwa ninaweka naitwa Sospeter Muigai wa Thuo. Thuo ndio baba yangu, ninaweka pale, hiyo ndio surname. Kwa hivyo alipo kwa Farao, Mungu aliweza kumwambia katika Kutoka sura ya 4 na mstari wa 22, akamwambia, nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mzaliwa wa kwanza. Amen. Bwana asifiwe. Israeli ni mwanangu mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo Muisraeli anasema baba yake ni nani? Surname yake anaitumia ni Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ndiyo baba yake. Kwa hivyo aende amfahamishe ya na ninakutumia wewe Musa, na ukuje ujitambulishe ya kwamba mimi ni Mungu Baba wa Israeli.
Mbele. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa kama Adamu hangefukuzwa Edeni, wana wa Israeli wangeingia katika utumwa kweli? Tujibizane tu. Wangetoka Eden kweli? Haingewezekana, kwa kuwa neema ya Mungu ingekuwa pamoja naye, hakuna mtu angefukuzwa katika shamba la Edeni. Hivyo katika ile hali ya utendaji dhambi, mwanadamu alifukuzwa Eden, na ndio huyu anakuja kujipata katika mikono ya Farao. Bwana apewe sifa. Katika ile hali na katika dhambi zile, hapo ndipo mwanadamu aliweza kukombolewa na kutoka kwa mkono wa Mungu, kutoka kwa Farao kupitia mkono wa Musa kwa ajili ya uwezo wa Mungu na kuwafikisha hadi nchi ya ahadi ambayo walioahidiwa na Mungu kupitia Ibrahimu. Bwana asifiwe. Praise God. Sijui kama umeanza kunipata. Amen. Mwanadamu ndio huyo amefika katika ahadi ya Mungu. Ila anapofika katika ahadi ya Mungu, dhambi ile ingali iko. Amen. Dhambi ile ile ya pale mwanzo ya Adamu ingali iko, haijamwacha. Ndio kukombolewa katika mikono ya Farao, katika utumishi ambao ulikuwa mgumu na mzito, lakini sasa ako huru katika nchi yake, lakini katika hali ya uhusiano wake na Mungu wake bado haujashikamana vizuri. Bwana apewe sifa. Hivyo Mungu katika neema yake atafanya nini kwa ajili ya kujipatanisha na mwanadamu? Amen. Bwana apewe sifa. Katika hali ile Mungu wetu akawa na wakati ya kwamba atamtuma nani ili uhusiano wake na mwanadamu ukaweze kupatikana. Amen. Mungu wetu kama neno linalosema, walipokuwa mbingu ikiulizana tatuma nani, akaweza kumtuma Yesu Kristo ili akaje akawe upatanisho wetu na Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. Yesu Kristo akaja humu ulimwenguni, akaja ili atupatanishe na Mungu wetu kwa ajili ya ondoleo lile la dhambi ya pale mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ambalo limeandikika katika Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 42, tasoma linalotuelekeza katika mambo ambayo tunayasema. Tasoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 42, sura ya 8 na mstari wa 42 yasema hivi: Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye aliyenituma. Bali yeye aliyenituma. Mungu wetu akaweza kumtuma Yesu Kristo ili aje humu duniani, ili aje afe kwa ajili ya ondoleo la dhambi zile ambazo mwanadamu aliweza kuzitenda. Hapa tunaona Yesu ni wakati kulikuwa na uzushi ya kwamba yeye Yesu anasema ni mkuu, anajiita mwana wa Mungu. Kukawa Na vurumai ya kwamba wengine wanamkataa. Kwa kuwa wapendwa, tangia wakati ule wa uumbaji, kunao ambao hakukubali kuliitia jina la Bwana na kunao ambao waliliitia jina la Bwana. Hivyo waliopata neema ya kutambua vile waliweza kuamini, lakini wengine hawakuweza kuamini. Bwana apewe sifa. Hivyo ndiposa Yesu anakuja. Bwana asifiwe. Anakuja ili atuelekeze kwa Baba, ili atupatanishe na Baba. Amen. Na ndiposa unasikia Yesu akisema ya kwamba kama Mungu angekuwa baba yenu, wale walikuwa waasi hawakuwa wametambua kama Mungu ni baba yao, lakini Yesu anawajibu na kuambia kama angekuwa ni baba yenu, nyinyi mungenitambua. Amen. Praise God. Kwa hivyo katika sisi ulimwengu wetu wa Kikristo tunatambua Mungu ni baba yetu. Na tukiwa tunatambua vile, inabidi kama Wakristo tutambure Ngai witũ kũna kũna. Amen. Acha niseme Kikuyu kidogo, ingawaje sijui kusema Kikuyu sana, lakini hilo ninajua. Ati tutambue Mungu wetu kabisa kabisa. Na kutambua Mungu wetu ni kuwa tumekanyaga katika ufalme wa Mungu wetu tukiwa tuna nguvu zote. Amen. Mwana asipojitambua vizuri, hata katika ulimwengu wetu wa kawaida, mtoto asipojitambua ya kwamba ni wa jamii, huwa ako na shida nyingi sana. Asipotambua haki zake katika nyumba yao, huwa hana uhakika, na hivyo hu end up lose hope. Amen. Kwa sababu ya kutojua haki zake katika nyumba ya baba yake, huwa hana msimamo, huwa anayumba yumba. Amen. Nasi kama Wakristo tusipotambua haki zetu katika Mungu huyu, Mungu Baba yetu, tunakuwa hatuna mwelekeo mzuri. Amen. Na Yesu Kristo alipokuja aliweza kutufunulia mengi kuhusu Baba yetu. Bwana apewe sifa. Katika ufalme ambao yeye aliuita ni wa Baba yake ambaye ni Mungu wetu, sisi mbeleni hatukuwa na haki ya huo ufalme. Bwana asifiwe. Lakini kupitia kwa kufa kwake Yesu kwenye msalaba tukapata kuhesabiwa haki. Amen. Na tukapata kuwa warithi pamoja na Yesu. Nataka kusema ya kwamba wakati wote mwana huwa ni mrithi. Katika Ibrahimu aliambiwa atarithi nchi. Amen. Pamoja na uzao wake. Bwana apewe sifa. Si uzao wa Ibrahimu ni watoto wake na watoto wa watoto wake, generations. Bwana asifiwe. Hivyo ni kumaanisha aliyeitanishwa na Ibrahimu yote alipata urithi. Na ni kweli katika maandiko unasikia kwamba taifa lile la Israeli, kabila zile 12 zote zilipata urithi katika nchi ya Kanani. Bwana asifiwe. Naye akaja tukawa na ahadi ya kwamba tutakuwa mrithi pamoja na Yesu Kristo katika ufalme wa Mungu Baba yetu. Bwana asifiwe. Hivyo kama watoto tunakuwa na haki ya kurithi katika maisha ya duniani hapa tulipo. Mungu wetu ni mwema kwa kuwa katika Mila na itikadi za Waafrika huwa kuna urithi. Watoto huwa wanarithi, hasa wana wa kiume huwa wanarithi, lakini hata siku hizi wana wa kike wanarithi. Bwana asifiwe. Hivyo urithi huu uko katika wana. Na wapendwa, ni vigumu sana mtu wa nje ama mtoto wa nje kuja kurithi. Huwa pana ugumu sana na panakuwa na vita sana na vurumai sana, kwa kuwa hana ule uhaki. Amen. Hana haki ya kurithi pahali pale. Not only kwa instances zingine ambapo kunachukuliwagwa, hasa katika mila za Waafrika, unapata watoto wengine wanarithi kwa ajili ya vile mtu alitendea mtu ambaye mwenye mali, uzuri ule alimtendea, unapata anarithi. Lakini sio rahisi, huwa inafuatiliwa sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna wazee wengine nawapenda sana, na nafikiri nikisema hivyo ninasema kwa sababu nishaikutana na wao. Kuna wazee ambao unaweza kuishi nao katika njia nzuri. Amen. Ila in that unakaa kama wewe ni mwanae. Ndio, wewe sio mwanawake wa kuzaliwa, lakini katika hali ambayo mumekaa naye, tabia ambazo umekuwa nazo, amekuwa akikucoach, munaenda naye vizuri, mpaka wakati mwingine anakuambia sasa, chukua hii, nimekuridhia hii, mimi nimepatana na hayo. Bwana asifiwe. Nimeishi na mzee mmoja, tukafanya biashara na yeye, akanifunza biashara. Yeye ndiye alinifunza biashara, na tulifanya biashara na yeye. Tulikuwa nauza viatu vya mtumba, tukafanya biashara kwa miaka mingi nikiwa kijana mdogo. Akanipenda yule mzee, akanichukua kama mwana wake, tukaenenda pamoja. Ikafika wakati wake wa kutoka mjini kuelekea mashambani. Na alipokuwa akielekea mashambani, mimi sikujua mpango wa huyo mzee, ila hali ameniwachia biashara nikiwa kijana vile vile. Katika uaminifu nikafanya biashara na ikawa nzuri, ikazidi kunawiri. Mzee alikuwa akija wakati mwingine, anakuja anaangalia vile ninaendelea, manake mimi nilikuwa nina purchase, naenda ninanunua viatu, ninakuja ninauza, ninaweka fedha, zikijaa pia ninaendea. Yule mzee anakuja anachukua faida, anaenda anafanya ukulima naye. Ikafika muda mrefu tukiwa tunafanya vile. Wakati mmoja yule mzee akaja akaniambia, sasa naona unaendelea vizuri, biashara unaifanya vizuri, Bwana asifiwe. Lakini kuanzia sasa mimi sitakuwa nikija. Amen. Kwa kuwa kazi pale nyumbani zimekuwa nyingi, mimi sitakuwa nikija. Kile utakachofanya, unaona hizi viatu jinsi zilivyo, hii biashara jinsi ilivyo, nataka sasa uiendeshe wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Na si kwamba yule mzee hakuwa na watoto, alikuwa na watoto na wengine pia tulikuwa wanakuja tunafanya nao end month, wananisaidia kuuza, watoto wazima. Amen. Kaniambia sasa hii biashara utakuwa ukifanya peke yako, sasa ni yako. Amen. Mara ya kwanza nilistuka na nikamuuliza namna gani? Akaniambia sasa wewe fanya vile wewe unataka kufanya. Sasa nimewekwa huru, biashara ni yangu, ka kijana kadogo ambako akajui ni namna gani, Kamewachiwa biashara, si nimekuwa mrithi? Bwana asifiwe. Si nimerithi? Amen. Nilirithi biashara ambaye sikuwa na capital, lakini nimeanza ku own my own business. Bwana asifiwe. Hivyo katika maisha kuna uwezekano ya kwamba umekaa na mtu, umekuwa mwema. Amen. Matendo yako yanaambatana na tabia nzuri ambazo yule ambaye mko pamoja naye amependezwa naye, na kile dakika ya mwisho anakupendezwa na wewe, na kisha anakufanya kuwa mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Ila hali wewe sio mmoja, sio mzaliwa wa pahali pale, wewe ni mtu wa nje, lakini umerithi. Ndivyo hivyo katika maisha yetu ya Kikristo, tunakuwa warithi katika nyumba ya Bwana, katika ufalme wa Mungu. Amen. Pale mwanzo urithi ulikuwa wa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli ndio waliahidiwa na wakarithi nchi ile ya Kanani. Sisi ni wana wa mataifa, tuko mbali sana na Israeli. Bwana asifiwe. Sijui kama unanipata. Nimeanza kuwa complicated kidogo tena. Amen. Sisi sio wana wa Israeli, lakini tulifanyika kuwa warithi. Namna gani? Sisi hatukuwa wa ufalme, lakini sisi leo tunamtambua Mungu kama baba yetu kupitia Yesu Kristo. Namna gani? Mtumishi wa Mungu akawa wakati moja katika hali ya maombezi, ambaye alikuwa ni mtumwa wake, mtume wa Yesu Kristo, akiwa katika hali ya maombi akaelekezwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Ninanena kuhusu Petero. Alipokuwa katika maombi akawa anaelekezwa na Mungu jinsi mapenzi ya Mungu yalivyokuwa. Bwana asifiwe. Neno hili ambalo ninalisema ningependa tu kulisoma, ambalo lilikuwa tu ni ya kupitia, liko katika Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 28. Sura ya 10 na mstari wa 28. Neno nasema, akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa mataifa lingine, taifa lingine, wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Bwana asifiwe. Watu wa mataifa zamani zile hatukuwa tunatambulika. Amen. Lakini kupitia mtumishi wa Mungu Mtume Petro alipokuwa akiomba, aliweza kuonyeshwa maono na akaweza kutumwa kwa mtu mmoja ambaye alikuwa mtu mwema, na alikuwa aliitwa Kornelio. Aliweza kuonyeshwa maono ya kwamba kuna vyombo ameletewa ili yale, lakini mtumishi wa Mungu akasema hivyo hatavitumia kwa kuwa ni viko najisi. Hivyo akafunuliwa ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Kornelio ambaye ni mtu mwema, ambaye matendo yake na sadaka zake zimekubalika mbele zake Mungu. Bwana asifiwe. Ndiposa nikakwambia ya kwamba yawezekana matendo ambayo unayoyafanya ni matendo yaliyo mema, yakakufanya wewe ambaye haukuwa mrithi ukapata urithi. Bwana asifiwe. Amen. Kamlango ambapo tulikopitia kama taifa kuokolewa ndiko hako. Bwana asifiwe. Praise God. Mtu huyu aliitwa Kornelio, alikuwa mtu mwema wa kikosi cha Kitalia, alikuwa amesimamia kikosi kile na matendo yake yalikuwa ni mema. Mungu akamtuma mtumishi wake, akamtuma katika nyumba ile ya Kornelio, na wakati ule Kornelio akaenda akapokea uponyaji, wokovu pamoja na jamii yake. Sasa hapa katika ambapo tumesoma yalikuwa ni ya kwamba utata ulikuwa umetokea. Kwa nini umeenda umewaingiza wengine ambao sio wa urithi katika ufalme huu? Bwana apewe sifa. Petro ndipo hapo alikuwa akisema ya kwamba yeye ni kutumwa, alitumwa. Katika maono Mungu aliweza kumtuma na akamuelekeza kwa njia zake, na in fact na kwamba Mungu aliweza mpaka kunena mpaka na Kornelio mwenyewe akimuelekeza ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni Petro na ambaye alikuwa amtumanie. Na hebu angalia connection ambaye ilikuwa katika jambo lile. Mungu amemnenea Petro, naye Kornelio Mungu amemnenea. Amewatuma watu mpaka kwa Petro wamchukue ili aje kwa nyumba yake, kwa sababu haikuwa halali. So Kornelio ilibidi atumanie wokovu, kwa sababu Petro kuja kule kwake haikuwa halali, kwa sababu wana Israeli ama wale ambao ni walikuwa wa ahadi wakuwa wanachangamana pamoja na mataifa. Bwana asifiwe. Mataifa ambao ni sisi. Bwana apewe sifa. Wakati ule tulionekana kuwa mataifa, lakini namshukuru Yesu kwa kuwa alikuja akatufia na akatupatanisha na Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Katika kupatana kule na Mungu wetu, injili ile haikukoma pale. Kuanzia pale injili iliweza kushika moto, na ndiposa itoke katika nyumba ya Kornelio ili iweze kusambazwa kila kona ya ulimwengu. Watu hawa, watumishi hawa wa Mungu, mitume wa Mungu, walifanya kazi iliyo kubwa sana. Waliweza kujitoa katika hali na mazingira ambayo yalikuwa magumu sana, hata mpaka wengi wakawa wanapoteza mioyo yao kwa ajili ya kutufikia sisi. Bwana asifiwe. Wengi walipitia katika ugumu mwingi na hata wakapoteza maisha, ila wakipigania injili ya Yesu. Bwana asifiwe. Ndiposa zote tukapate kuingia katika ahadi ya Mungu wetu, tukaweza kumiliki pamoja na Yesu Kristo. Ndiposa katika hali ile katokea mtu mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu, jina lake ni Paulo, ambaye aliweza kueneza injili katika mataifa ambayo yalikuwa yasipate neema hii. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Wakati mmoja pia huyu Petro naye alipatwa na kipindi kigumu. Kwa ajili Petro ameanza kueneza Injili kwa mataifa. Ukikumbuka ya kwamba kama ambavyo nimefurahia sana mzee wa kanisa katika ushuhuda wake ameeleza kuhusu Petro vile ambavyo alikutana na nguvu za Mungu, ya kwamba Petro alikuwa mtu mkaidi sana, alikuwa akiangamiza watumishi wa Mungu, alikuwa against the gospel, hakuwa anakubaliana na injili ya Yesu. Lakini wakati mmoja alikutana na nguvu za Mungu na akaweza kubadilika, akabadilishwa kutoka Sauli akaelekea kuwa Paulo, ambaye aliweza kuipigania injili ya Yesu mpaka sasa, ya kwamba nyaraka nyingi ambazo zimeandikika katika barua, katika neno la Mungu zimeandikwa na yule mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile hali alijipata siku moja katika Matendo ya Mitume sura ya 15 na mstari wa 7 akisema, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mwajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuamini. Bwana asifiwe. Wasikie na kuamini. Ha? Neno lile kuamini, kusikia na kuamini. Sio kusikia peke yake. Kusikia peke yake haitoshi, ila inabidi kuliamini neno. Bwana asifiwe. Katika kipindi hiki ambacho tumekuwa na mafundisho kwa ajili ya kuenenda kulitangaza neno la Bwana. Amen. Tumetumwa kama ambavyo mtumishi wa Mungu alivyotufunza, na ni neno limesema hivyo, tuenende tukahubiri neno. Tumetumwa kwa mataifa na watu wote wakalisikie neno na waliamini, kama ambavyo mimi na wewe tulivyosikia neno na tukaweza kuamini, na mpaka sasa tuko hapa tukikiri ya kwamba Yesu alituwezesha na Mungu Baba yetu, ya kwamba Yesu alitumwa kwetu, tukaokoka, tukapata kuamini, na sasa tunaitanishwa pamoja naye, na ya kwamba sisi katika Warumi 8:17 ya kwamba sisi ni warithi pamoja na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile ahadi ya kurithi, katika wana kurithi, Paulo alitunenea neno tukaweza kulishika na tukaweza kuamini. Hivyo tukapatikana katika ahadi ya Mungu ya kwamba sisi ni warithi pamoja na Yesu. Tumesema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Amen. Na yeye akiwa mwana wa Mungu anarithi kutoka kwa Mungu, ana urithi. Bwana asifiwe. Na kwa kuwa sisi kupitia Yesu tumefanyika wana wa kiume na wa kike. Bwana asifiwe. Hivyo tunafanyika warithi pamoja na Yesu. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hivyo katika kila hali tuzidi kumwamini na kumtegemea Mungu huyu. Amen. Katika Ile hali ya Yesu Kristo kuwa ni mrithi na kufanyika mwana, kuna nguvu ambayo tulipokea. Bwana asifiwe. Tuna nguvu ambazo tulipokea kupitia Yesu huyu. Yesu huyu ni mwema. Na katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wake wa 12, sijali vitabu ni vingi, lakini vyote vinaweka msingi wa neno hili. Na kwa ajili neno la Bwana lasema kila neno ambalo ni pumzi yake Mungu linafaa katika mafundisho. Bwana asifiwe. Praise God. Hivyo usichoshwe na vitabu kuwa vingi, lakini vyote vinaweka msingi. Ndege ile huwa inaruka juu kutoka angani, kutoka chini kwenda angani, ingawaje haijainibeba, lakini huwa ninaona vile huwa inafanya. Praise God. Ndiposa iweze kuruka juu na iweze kujisustain kule juu, huwa kwanza ina prepare ground. Inapata moto, inazunguka. Kuna zile zinazunguka kama ni zile za kukimbia, ndiposa inatengenezewa kwa runway, inakimbia kwanza, inakimbia kwa muda, kwa kilomita nyingi, ndiposa inapata nguvu ya kuweza kuinuka. Bwana asifiwe. Hivyo nasi tunapoenda, praise God, kufanya uinjilisti, lazima tujipange, tuwe na nguvu ya kuinua ndege, ya kuinua injili. Neno la Mungu haliwezi hubiriwa chini, lazima uwe na nguvu ya kuinua neno la Mungu. Bendera yake Yesu Kristo lazima uwe na nguvu ya kuinua, na unapata nguvu za kimwili na za kiroho, na za kiroho sana. Praise God. Kwa kuwa hiyo kazi sio chache, ni kazi ngumu, inabidi kujitolea. Bwana apewe sifa. Ni kazi iliyo na uzito na kujitolea mwingi. Hivyo ukiwa mdhaifu, ukiwa haujui misingi yako, amen, ituge ciaku harĩa ũcigĩte, ambapo umesimamia, ikiwa hujui utatatanika sana, utakuwa na uzito mwingi. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 12 inasema hivi. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake. Amen. Zote alitupa uwezo wa kufanyika. Baba amekuja. Ubaba si umekuja sasa. Amen. Sasa utakosa kusema wewe ni mtoto wa Mungu namna gani? Si umeona baba yako sasa? Kama umepata haki, si umekuwa wewe ni mwana. Kwa hivyo umepata kuwa Mungu ni baba yako. Si ndio? Praise God. Sasa unaweza kukiri ya kwamba Mungu ni baba yako kwa kuwa kwa kuamini Yesu Kristo alikupa uwezo wa kufanyika kuwa mwana, wewe ambaye umeamini.
Amen. Mungu wetu ni mwema. Unapoamini neno hili, ni neno linatutoa mbali. Wakati tulikuwa katika nchi ya giza, wakati hatukujua tufuate njia gani, wakati tulikuwa tumepotea katika ulimwengu usioeleweka, Yesu Kristo akaja, akajitoa, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, ndiposa tukafanyike kuwa wana. Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu. Praise God. Sio kwa mapenzi ya mwili, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Upendo wa Yesu ni mkuu, ni wa ajabu katika maisha yetu. Mungu wetu ni mwema, kwa kuwa aliona ni vyema atukomboe katika hali hiyo, na ni kwa ajili ya imani ndiposa tulifanyika, na kwa ajili ya kuamini kwetu tuliweza kuwa wana. Ya kwamba Biblia katika Yohana wa kwanza na mstari wa kwanza wa tano, sura ya 5 mstari wa kwanza yasema, kila aminie kwamba Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza amepata kuokoka. Bwana asifiwe. Kila ambaye siku ya leo anakiri Yesu Kristo ni mwana wa Mungu anapata kuokoka. Amen. Pasipo kukiri hakuna wokovu. Kwa kinywa chako unakiri, kwa moyo wako unaamini, unafanyika kuwa mwana. Na ukiwa ufanyika kuwa mwana, haki hizi zote zinaweza kuandamana pamoja nawe. Amen. Kwa hivyo wakati neno linasema katika Wakorintho wa pili ya kwamba tumefanyika kuwa wana wa kiume na wa kike katika Kristo Yesu, katika ufalme wa Mungu, tunakuwa tuna mizizi ya kuweza kufuatilia, hatung'oeki kwa urahisi, kwa kuwa tunajua tumepandwa katika ground gani. Bwana asifiwe. Hivyo tunapoenda kueneza Injili, tutaweza kuwa na nguvu, Mungu wetu akiwa pamoja nasi katika jukumu ambalo ameweza kutujukumisha. Bwana apewe sifa. Ninapomalizia, naomba tu nisome neno hilo lililo katika Yohana wa kwanza sura ya 4:15. Ninapomalizia, neno hilo limeandikika katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 15. Nasema hivi: kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Kila anayekiri kuwa Yesu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Tunapokiri ya kwamba Yesu Tunapokiri Yesu yumo ndani yetu, naye Mungu hukaa ndani yetu. Mungu ambaye ni baba yetu. Bwana asifiwe. Wapendwa, wacha nikuambie jina hilo baba huwa ni ligumu sana kutajika kwa watu wengine. Amen. Usistuke nikisema hivyo. Kuna watu katika maisha ya kawaida ukimwambia baba hajui baba ni kusema nini. Hasa wengine huokoka wakiwa wazee. Yeah? Kama mimi niliokoka nikiwa mzee, na katika maisha yangu nililelewa na mama, sikujua baba. Bwana asifiwe. Hivi ninakwambia kusema jina baba Chairman, kusema jina baba, hey, ni rugano. Manake haukuwahi kulisema tangia pale mwanzo. Wewe uko vema, wewe tangia ukiwa mtoto umesema baba, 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 baba. Mtu ambaye amekuwa katika ile hali, kusema jina baba huwa ni ngumu sana. Lakini namshukuru Mungu wetu kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu, kwa kuwa wazee wale hata na wamama wale wamekuwa katika ile hali, huwa anaondoa huo uzito na mtu anaweza kukiri Mungu ni baba yake, kama mimi siku ya leo. Amen. Amen. Wa baba, tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuwa sisi ni wa baba na sisi tunaita Mungu wetu baba, na ni kweli ni Mungu wetu na ni baba yetu, na hatuna shida na hilo. Tamkaribisha our patron aweza kutumalizia katika jina la Yesu. Kutoka kwangu ningependa kusema Mungu wa uzima awabariki na awatende mema. Amen.